Una neno na nani hapa moyoni mwako hapa?
You have something with who? In your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani hujamsamehe?
Whom haven't you forgiven?
Je, ni jirani yako?
Is it your neighbor?
Mimi nikawa hapa sina roho ya msamaha.
I was here, I never forgave anyone.
Kuonywa naona sipendwi, nikikemewa naona sipendwi.
Being warned, I feel I'm not loved. When I'm rebuked, I feel I'm not loved.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini siku moja nikajiuliza swali, nilitoka kwetu huko Chonyi nije nipendwe hapa na nani?
But one day I questioned myself. I left our place in Chonyi to come and be loved by who?
Si nilikuja nionywe, nifundishwe ili niokoke.
I came to be warned and be taught that I may be saved.
Sasa ikiwa huyo mhubiri ambaye nilikuja nimsikie aonye, nikataka sasa, nikasema roho hii sitaki kuokolewa mpaka utake.
So if the preacher whom I came to listen unto, to warn me, then I will. I said, I don't want the spirit. It's until you will.
Siku moja nikamwita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Mzungu, wakati huo ni mzee wa kanisa.
One day I called the servant of God, Emmanuel Mzungu. He was a church head at that time.
Nimechoka.
I'm tired.
Nikamwambia wewe, nakuona una amani sana,
I told him, I see with peace every time.
hata unasema ulikuja hapa na kisu na wandugu hawakwambia wewe, mbona hapa pamefura?
You say you came with a penknife, and brethren questioned you, why are you coming with a knife?
Nikamwambia ni kisu changu hiki.
You told them, this is my knife.
Kanisani unaingia na kisu?
In church, you come with a knife.
Sema sina ubaya nacho mimi,
He said, I don't have any bad mind.
kwamba njia yetu ukitoka Kwale huku
Okay, away from Kwale is thorny.
ina miba mingi, nikidungwa na mwiba natoa mwiba wangu mimi naendelea na safari.
Now, when I'm pricked, I remove the thorn. I continued walking along.
Akaambiwa sivyo, kanisani watu hawabebi visu.
He was told that's not the case. People don't come with the knives in church.
Hukushindana wewe, uliona visu ulikiacha tayari.
You never argued. You left it right away.
Nikamwambia lakini mimi na roho mbaya, hata mhubiri amehubiri mpaka amepitia kwa makosa yangu, dhambi zangu, nina roho inanipa kutafuta.
I told him, but I have a bad spirit with me. Whenever the preacher is preaching, he has touched my transgression. A spirit is giving me to seek around.
Aliambiwa na nani?
Who shared unto him?
Labda mhubiri yule nilimwendea mashauri juzi, ndio alienda kwa missionary.
Maybe that preacher, I went for counseling the other day, is the one who went to missionary.
Naona nahubiriwa mimi, na roho isiyokubali kurudiwa ndio ikanifanya kupona kamili hamna.
I feel I'm preached every time. I don't want to be reproved. It made me not to attain perfect healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutaka nataka, kuamini naamini, lakini kuingia katika raha kamili ya uzima, roho yangu ina neno na mtu, hata mhubiri na neno naye amegusa dhambi yangu, sisikii furaha, natafuta, sijasamehe.
I will truly, I believe well, but attaining the rest, I don't do. My soul has something against somebody. I have something against the preacher. He has touched my sin. I don't feel happy. I'm seeking around. I don't forgive that way.
Akamishari akaniita siku moja, twajenga hii gorofa Rimba, ni nini?
Missionary called me one day. We are constructing this story building. Remember, what is it?
Bwana kuombea uingie kwa uzima.
We are praying for you. Don't attain healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini nakusumbua?
What is giving you trouble?
Ngoja nikamwambia nataka kukuona.
One day, I told him I want to see you.
Oh, nataka kuniona?
Okay, you want to see me? Yes.
Wacha niende ofisini.
Okay, let me go to office.
Gorofa imeiva sasa.
Okay, the building is ready.
Ni ofisi ile ile kubwa ile.
The same big office.
Alafu akaniita.
He called me then.
Nami nikarauka nikaja asubuhi.
I came very early.
Ile ofisi ya wazee pale juu ilikuwa ofisi ya ujenzi ile.
The elder's office up there. It was made for construction.
Naye najua akija saa 3 anapanda na ngazi ile.
And I know when he comes at 9, he goes by the stairs.
Hata anaimba damu ya Yesu, anapanda pole pole, damu.
Okay, he's saying this blood, blood of Jesus is going up slowly.
Nikajua ndiye huyo anapanda ya Yesu, damu ya Yesu.
Blood, I know it's the same coming up. The blood of Jesus.
Basi nilipojua amelandi pale first floor, kafungua mlango, Bwana asifiwe mzee, asifiwe sana Rimba.
So I was waiting for him to come first floor. Then I opened the door. Oh, praise God, man of God. He said, praise God so much.
Mzima? Namwambia eh.
Are you well? Yes, I'm okay.
Kwa naomba kukuona.
I was seeking to see you.
Oh, naambia ndugu, wacha niende ofisi nitakuita.
He said, let me go to office, I'll call you.
Alafu nikaitwa.
Then I was called later.
Huko kwa ofisi kubwa hiyo.
In his big office.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Sami Garama yuko hapa mwenda zake.
The late Sami Garam was seated next there.
Ndugu Rimba, ulikuwa unasemaje?
Brother Rimba, yes.
Ninamtoroka.
I'm running away from him.
Akitoka huku na pikipiki sukuta
When he comes from this side with a scooter,
wandugu wanatoka nje huku kumsalimia.
brethren come out to greet him.
Mimi nafanya kukaa mbali, Bwana asifiwe mzee.
I'm staying from very far. Praise God, Mzee.
Nina roho haitaki kurudiwa.
I don't want to be reproved.
Na yeye alikuwa akisikia kuonya mtu, hata uko mko wengi, anasema we Ndegwa, huna amani na nyumbani mwako kwa sababu wewe si mwanamume.
And he felt to warn someone. Whenever you're in crowded, he says, you're Ndegwa, you don't have peace because you're not a man in your home.
Mwanamume analizonga alafu anasema mimi sina, wewe unajua mimi naishi kwa imani.
A man is asked for the fly, he says, I'm living by faith.
Mwanamume nenda hata akope alete.
A man, you go borrow and bring.
Wewe unamwambia mke sasa mimi nipate wapi?
You're asking your wife, where will I get it from?
Na akisikia kuonya mtu, hata kama mko wengi, unasikia ndugu, watu wanachangamka, mimi nami sijui nitaambiwa lipi langu.
And when he fails to warn someone, even if you are crowded, do you hear, brother? People are so cheerful. I'm saying, What did he tell me?
Mimi nina neno na yeye saya.
I have something against him.
Ananiambia, ah, jamani, si angemvuta kando.
He tells me he would have called him aside.
Si angemvuta kando ndio akamuonya mbele za watu, na anamwita hapo hapo.
He would have singled him out before people is calling him.
Yeye ndiye anafundisha kuungama dhambi ni wawili, lakini hapa Roho amemuongoza kuonya ndugu huyu mbele za wengine, akijua si huyu peke yake, hata wengine hapo wataokoka.
He's the one teaching, confessing sin two. But the Spirit has guided him to warn this brother before others, not knowing it's not the only person, the rest will be saved.
Mimi sikai hapo.
I don't stay with them.
Asifiwe.
Okay, praise God from far.
Tulikuwa na workshop pale, nachonga mbao, wandugu huko wanafundishwa huko.
We had the workshop here. I'm there carpentering. The brethren are taught this side.
Nikawa nimechoka na hali hiyo, nataka niwe mwanafunzi.
I was tired with that state. I want to be a disciple.
Ndio nimemwambia nataka kukuona.
I've told him I want to see you.
Ndio aliponiita, ehe, una nini?
When he called me, okay, what do you have?
Nikamwambia mimi nakupinga.
Okay, I want to,
Na nimechoka, nimetaka.
I'm opposing you, I'm tired.
Nataka ile nisiwe na neno na yeye.
I don't want to have anything against him.
Ndio maana niombewa asipate.
That's why I'm prayed for, I don't receive anything.
Oh, unanipinga mimi eh?
Okay, you're opposing me, yes.
Mimi vile unakuja mara nyingine unaonya watu, mimi naona unawaibisha, ungewavuta kando.
The way you come at times before people, I feel you are shaming them. You need to single them out.
Oh.
Okay?
Tena ukihubiri ukifika kwa neno langu nasikia tu nimekatika, ijapokuwa baadaye nitaenda kutubu.
Then, when you preach, touching my issue, I part with you.
Akaniambia, ndugu, unaona Sami anang'arang'ara namna hii.
He tells me, brother, you see Sammy glittering here.
Na Sami saa hiyo marehemu huyo anatafasiri Kigiriama.
And that time, the late Sammy was interpreting in Giriama language.
Kwanza alipoanza kuzungumza missionary, Sami anaongea Kigiriama, mchonyi yule yule wa neno na mtu akainuka tayari.
First of all, when missionary started talking, missionary is speaking Giriama, the Chonyi man rose in me.
Ah, sasa amenitia tafasiri.
Now, the interpreter for me,
Mimi nilizaliwa hapa Pwani, Kiswahili tangu kuzaliwa.
I was born in Pwani, Coast. The Swahili from the time I was born.
Na hata kama ni mitihani hiyo Kiswahili nilipata 1.
In fact, I passed very well in Swahili language.
Ah.
Okay.
Lakini baadaye nikasema si ameweka mtafasiri ili angalau uelewe uokoke.
But later on I said, okay, I leave the interpreters kept there for I to be saved.
Na wewe anajua huyu alienda shuleni huyu.
And he knows very well I went to school.
Tena najua mtihani alipita.
And he knows I passed the exam.
Lakini kwa kule kunitakia nisije nikakosa moja kulielewa,
But for wishing me not to understand any single, he has called Sammy the interpreter.
ameita Sami mtafasiri. Roho ya kuwa nayo na mtu ili hata huyo mhubiri naye nisiokoke.
A spirit, something with somebody. In fact, the preacher too.
Ndio akanambia, ndugu, haya ambayo wewe unayapinga, kuonyana kule ambako sisi tunaonyana, ambako wewe kuna kuchukiza, hata una neno na sisi tunavyoonyana vile, ndio kumeleta baraka hizi hizi.
That's why he told me, brother, whatever you oppose, the when we warn each other that you hate, you have something against us, whenever we warn each other, that's what has brought all these blessings.
Ndio unaona ndugu Sami anang'ara na wandugu wanang'ara.
That's what you see Sam is glittering here, and brethren are happy here.
Amen.
Amen.
Kuonyana kule wewe kuna kuchukiza ndio kumeleta baraka hizi hizi.
The way you offended warning each other, but you don't have the blessings you have.
Na wewe huna baraka hizi. Na kweli nikawa mkavu mkavu siku hizo, na nafanya kazi ngumu za ujenzi, lakini nani aseme hodi?
And truly I was so dry. And I'm working so hard in construction. But who to knock?
Hata nimefikia mahali nasema watu wana upendeleo.
In fact, I've got to a place and say people have favoritism.
Zamani hizo hapa ndani ya kambi hii, ndugu amerushia mwenzake hata ni kipande cha muhogo.
In the past, in this camp, our brothers got a piece of cassava.
Ah!
We go ahead, clapping and clapping.
Makofi atapigwa. Mzee Kigoma marehemu ametoka Mwaludama, amekuja na kipande ya muhogo amegawanyia.
Okay, the Ella Kigoma from Mwaludama, we come clapping.
Ni makofi. Watu wanafurahia kubarikiwa kwa mwingine.
People are so happy when one is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa nasema, ukisikia makofi ukienda ni mduruma kwa mduruma.
I used to say now, when you hear people, maybe it's a Duruma with his colleague Duruma.
Mimi sina mchonyi wetu hapo.
I don't have any Chonyi relative there.
Nikaona wanapeana wenyewe kwa wenyewe.
You see them sharing among themselves.
Nimejaa maneno.
I'm full of prating.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia sasa, si mimi unayenipiga vita.
He told me now, you are not fighting me.
Babako rudi kule nyuma.
Back from your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muombe Mungu akuokoe na roho ya vita tangu kule kwa.
You go and pray to God to save you from this spirit of war from your father.
Mungu akujalie moyoni kutokuwa na neno na kuonyana, tunakuonyana, ndipo utaingia kwa baraka zetu hizi.
God to enable you in your heart, not being offended the way we warn each other. That's when you'll get to our blessings.
Haya, enda ndugu.
Okay, go, brother.
Akanifundisha kwa upendo, si kwa vita.
He taught me the love, not with war.
Nikatoka pale, roho hiyo Mungu wa mwanzilishi
I left that place. That spirit, God of the founder,
kwa sehemu akaniokoa nayo.
to a portion, he saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kufundishika.
I started receiving the teachings.
Ijapo nilikuwa mbali, maana ilikuwa ni laana tangu.
Though I was very far.